Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, ambayo itaweza kukuweza kukupatia habari za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, mambo mengi yanazidi kuendelea, vioja vingi vinazidi kutokea, lakini pia watu wengi wakiwa wanaongea kile ambacho wanahisi wao ni sahihi kabisa. E bana, watu wengi wamekuwa wakimzungumzia ama wakiwashindanisha sana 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 warembo ambao walikuwa baby mamas wa Diamond Platnumz, nikimaanisha Zari the Boss Lady, lakini pia na TanashaDonna Oketch. E bwana, watu wengi wamekuwa wakitoa vitu mbalimbali kutokana na wawili hawa, na wengi wakiwa wanamkubali sana TanashaDonna Oketch kuliko Zari the Boss Lady. Na haya yote yameweza kutokea kutokana na kila mmoja kuwa na tabia yake katika social media, na social media ni sehemu ambayo pekee ya kuweza kuwafahamu mastaa wengi ama tabia za mastaa wengi, kwa sababu kila star amekuwa na tabia zake mbalimbali. Hivyo kupitia social media kila mmoja utaweza kumtambua tabia zake, kwa sababu kila mmoja hudhihirisha pale tabia zake, kwa sababu Instagram kuna wale tunasema wafuasi au tunasema kuna wale fans ambao wao lazima watakuja kukuchokonoa tu na ili wakuone kama wewe ni mtu wa aina gani. Basi na kutokana na fansi hao hapo ndipo ambapo wameweza kutofautisha mchele na chuya, na hapo hapo ndipo ambapo wameweza kutofautisha tabia nzuri za TanashaDonna Oketch na tabia nzuri za Zari the Boss Lady, lakini pia tabia mbaya za Zari Boss Lady na tabia nzuri za TanashaDonna Oketch. Lakini vile vile wameweza kujua mapungufu ya TanashaDonna Oketch, lakini pia wameweza kujua mapungufu ya Zari the Boss Lady. E bwana, sasa nikwambie tu kwamba watu wengi wameshajua kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke kati ya wanawake ambao walikuwa na Diamond Platnumz, lakini wakionekana ni wambea kinoma noma. E bwana, watu wengi wameshindwa kuamini ama wameshindwa kuelewa kwamba ni kweli ama inawezekana vipi Zari the Boss Lady akiwa anakesha katika peji za udaku za Instagram, watu ambao hawakuweza kuamini kabisa kama Zari the Boss Lady na boss lady wake ule pale angekuwa anakesha katika peji za umbea kuangalia yeye ameandikwa nini wala kuangalia yeye amesemwa nini. Kitu hiko hapo bwana kimeweza kumshushia CV na pia kimeweza kumvunjia heshima, na watu wengi wakimchukulia kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakizingua sana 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 sana, kwa sababu vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya vimekuwa haviendani na jinsi yeye kama yeye jinsi alivyo, na watu wengi wakiamini kabisa Zari the Boss Lady angekuwa ni mtu kweli mwenye pesa zake au mtu ambaye angekuwa busy na mabiashara yake, basi asingekuwa na tabia zile ambazo yeye amekuwa akiwaonyeshea fans wake katika peji yake ya Instagram. Lakini tumeona kabisa Zari the Boss Lady tumeona kabisa ameweza kuchambana kabisa na wambea wa Instagram wakina Karima Story, watu wengi sana, mpaka akaja kipindi akamuita Karima Story kwamba yeye ni Karima Ushuzi, kitu ambacho kusema za ukweli watu wamezidi kumshushia heshima Zari the Boss Lady na kuona kwamba Zari the Boss Lady hatakiwi awe vile kutokana na ukubwa aliokuwa nao au kutokana na uboss lady wake aliokuwa nao, bali watu wangeweza kumchukulia kama ni mtu wa kawaida sana ama ana uswahili mwingi. Lakini kwa upande wa TanashaDonna Oketch bwana, amezidi ku be verified na watu wengi wakiona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli inabidi waaminiwe na inabidi wapendwe sana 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 kwa kile ambacho kinachoonekana kwamba yeye kama yeye ameonekana kutokuwa na mambo mengi, lakini pia kuonekana akideal na maisha yake na bila kusikiliza mtu yoyote anasema kitu gani wala mtu yoyote anataka nini katika maisha yake, ila tu kitu ambacho yeye alikuwa anaangalia, mtu akaja akacomment vizuri katika Instagram yake, basi ataweza kumgea majibu yake. Lakini pia mtu akija akikomenti vibaya katika Instagram yake, yeye kama yeye Aliendelea kumwacha tu aendelee kuropo, aendelee kuongea vile ambavyo yeye anavyojisikia, lakini at the end of the day yeye akaendelea na maisha yake. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimbeba sana TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akiona kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na tabia nzuri, lakini pia wakiwa wamematured na watu ambao wanaonekana sio wambea hata kidogo. So TanashaDonna Oketch anaonekana yeye kama yeye kitu umbea kwake hakipo, na ndio maana unaona hata hasumbuliwi na maneno ambayo watu wengi wamekuwa wakiongea, maneno ambayo watu wengi wamekuwa wakizusha, au maneno watu wengi ambao walikuwa wao wanamuongelea yeye TanashaDonna Oketch, lakini ameonekana kuwa strong na kuendelea na maisha yake kama vile ambavyo alikuwa anaendelea siku zote. So TanashaDonna Oketch bwana amekuwa mmoja kati ya wanawake ambao yeye kama yeye amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti na vitu ambavyo siku zote amekuwa akiwaonyesha watu vitu ambavyo hajawahi kuvionyesha kabisa, na watu wengi wakijiuliza kwamba TanashaDonna Oketch hivi kweli ni Mwafrika au mzungu, kwa sababu TanashaDonna Oketch anaonekana kutokuwa na mambo ya Kiafrika mengi, ameonekana akiwa na mambo ya kiuzungu kwa sababu yeye ni don't care. Hauwezi kumkuta TanashaDonna Oketch eti anaanza kuongelea ongelea vitu ambavyo havipo online. Yani yeye anaongelea vitu ambavyo vipo katika line ambavyo vimenyooka kabisa, lakini hutomkuta hata siku moja akaanza kuwachamba wambea, akaanza kuwachamba hawa. Ya, ni mtu ambaye siku zote anaonekana kabisa yeye kama yeye yupo makini sana na vitu ambavyo anakwenda kuongea au vitu ambavyo anakwenda kuviona au ambavyo anavizungumziaga katika mdomo wake, ambapo watu wengi wakishindwa kuelewa ama wakishindwa kumtathmini kabisa TanashaDonna Oketch kwamba ni mwanamke wa aina gani, kwa sababu yeye kama yeye amekuwa akideal na maisha yake tu na akiamini kwamba maisha yake ndio kitu cha msingi cha kuweza kuongelea na cha kuweza kudili nacho, lakini sio vitu ambavyo wanaongea binadamu. Na kitu hiko hapo bwana, watu wengi wamekuwa wakimsifu sana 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 TanashaDonna Oketch, na watu wengi wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch hayupo katika kundi lile la wambea kama ambalo yupo Zari the Boss Lady. Lakini kwa Zari the Boss Lady bwana, tunamjua balaa lake, hasikii kitu, ukimchamba ujue lazima aje ku apply na aweze kutukana vibaya mno. Tumeona ameweza kutukanana na watu wengi kama vile wakina Mange Kimambi, ameweza kutukanana na watu kama akina Kerry Mastoli, ameweza kutukanana na kila mmoja ambaye alionekana kabisa anamuingilia katika maisha yake, na kitu hiko hapo bwana kimeweza kumshushia CV na watu wengi wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch asingeweza kufanya vile kama angeamua tu kuwa mpole na kutulia katika maisha yake. Basi mtazamaji wangu nikwambie tu karibu sana, wala pia wewe unaweza kushusha comment yako hapo chini, kudrop comment yako, na usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.